E bwana, mambo vipi? Naitwa Mr. House Decoration. E bwana, nilikuja hapa juzi, kuna video nilifanya hapa ikiwa najieleza kwamba soon tutaanza jambo letu, na leo Jumatatu tumekuja kulianza rasmi. Siku ambayo nimekuja ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Kwa hiyo nimekaa Jumamosi, Jumapili, Jumatatu nimeingia jambo letu hili hapa hili, wadau. Na hii nyumba niliiposti, picha zake niliziposti status. Na huyu ni mteja ambaye mwenyewe hayupo Bongo pia, mwenyewe yuko Marekani huyu jamaa. Umeona bwana eh? Ila anasimamia ujenzi na shemeji yake. Kwa hiyo tuko naye shemeji yake yule pale. Umeona bwana? Kule wanapokaa madalali. Maana hivi viwanja jamani, viwanja vipo. Mimi sidili sana na viwanja, lakini maeneo yapo na madalali maskani yao ndio ile pale ambao wenyewe ndio wanasimamia ili eneo lote kwa ajili ya mauzo, na bado maeneo wanayakata mengi sana. Huko tuachane napo sababu sio sekta yangu, lakini kimsingi ni kwamba tumekuja hapa na kilichonileta mimi leo, tumekuja kufanya setup ya hii nyumba. Hii kwanza ni nyumba ambayo ina vyumba vinne. Mdau wangu, naomba uiangalie kwa umakini sana hii nyumba. Ni nyumba ya vyumba vinne, na hii nyumba bwana ina choo takriban vyumba vyote vinne. Yaani katika vyumba vyote vinne vyoo vipo ndani. Ujenzi tunaufanya Chanika Zingiziwa. Hii ni manispaa ya Ilala hii. Umeona bwana eh? Sasa tunaposema unatakiwa mteja upate ramani yenye faili, maana yake tunamaanisha kitu kama hivi. Hii ndio ramani ipo complete. Kwa hiyo wewe ambao unakuja na ramani yako ya mtandaoni, achana nayo. Hii ndio ramani sasa ambayo ina body structure kama hivi. Lakini tukija hapa kuna floor plan. Hii ndio floor plan yetu ambayo kwenye hii floor plan kuna hii ya boxi ya kutengenezea boxi, alafu kuna hii ambayo ina measurement kabisa, yani kwa maana ina vipimo. Hii watu wengi ndo wanafeli. Watu wengi wanauza ramani mtandaoni hawawekei hii, kwa sababu hii ndo kila kitu, hii ndo nyumba yenyewe. Wao mara nyingi wanawawekea kitu kama hiki. Sasa hiki fundi hawezi kukitumia kwa sababu hakina vipimo. Kama atatumia basi atakuwa sio professional, kwa sababu hawezi kujua chumba kina ukubwa gani. Atakata tu, atafanya mimi vitu ambavyo anavyojua yeye, lakini kisheria yatakiwa mchoro uwe na vipimo kama hivi. Sasa mimi naenda kuelezea mchoro wangu huu ambao nimeudesign mimi. Umeona bwana eh? Mteja yeye aliniletea tu picha yake ya kichwani akasema nataka 1 2 3. Sasa hii ni ramani nimesema ina vyumba vinne na vyumba vyote vina choo ndani. Lakini kwa maelekezo ni kwamba hii ni sehemu ya varanda ya mbele, alafu hapa hivi kuna sitting room, alafu baada ya sitting room hapa kuna dining. Hii ni dining ipo kwa ndani kidogo, kuna dining hapa. Alafu ukija huku kuna kama kikorido fulani ambapo hapa kuna jiko, ambalo jiko hili hapa kuna mlango wa kutokea uani, kwa maana huku kuna varanda ya kutokea uani. Alafu kwa hapa kuna store ambayo ni hii hapa. Ukirudi tena huku hapa kuna public toilet, ambao public toilet tumeificha huku kwa sababu kuna ukuta hapa. Ina maana public toilet ina stara fulani ambao kwa mtu akiingia mpaka umuelekeze chooni kidogo inakuwa amepata stara ya kutosha sana. Lakini pia hapa kuna chumba, hii ndo tunaweza kusema master kubwa ambayo anatoka hapa anakuja huku, ambayo na yenyewe hii huku anapita mwenyewe peke yake. Huku hakuna sehemu ya kuendelea tena, kwa sababu huku kuna korido ambayo hii korido kwa hapa kuna mlango unajitegemea. Yani hii korido ipo nje ya nyumba, ni varanda. Yani ni varanda ya ambayo ina, yani tuseme kama ni balcony ambayo anashare huyu mwenye hii master kubwa na mwenye master hii hapa, ambapo hapa kuna milango. Kwa hiyo huku ni nje, ni varanda ya nje, lakini ni kama ni korido, lakini ni varanda ya nje, ni baraza ya nje. Kwa hiyo huyu ana changing room ambayo ni hii, lakini pia ana choo ambacho ni hiki. Alafu ana mlango wa kutokea akitaka asitake, kwa mfano akisema sitokei mlango wa uani ama sitokei mlango wa barazani, ana access ya kuwa na mlango wake huku nyuma, akatoka nyuma akaondoka. Lakini pia alikadhalika na huyu naye ambao hawa wa huku wanapitia hapa, huku ana chumba hiki hapa na choo, alafu kuna kikorido hiki ambapo ana chumba hiki hapa master. Kwa hiyo hawa wa huku nao wana mlango wao, wakiamua watoke huku kimpango wao, wanatoka wanaenda kukutana na huyu kwenye hii baraza ya huku nyuma. Kwa hiyo hii nyumba takriban milango ya nje iko moja wa mbele, huu hapa wa uani wa pili, huu wa nyuma wa tatu na huu hapa wa nne. Kwa hiyo milango ya kutokea nje hii nyumba iko minne, lakini access ya kuweza kutokea huku nyuma Ni hawa wawili, lakini hata huyu pia anaweza, japokuwa huyu sio sheria kuja huku kwa Father House kwenye hii korido yake. Ila huyu anaweza akashia hii korido kwa sababu mara nyingi hawa huku wanakuwa ni watoto. Wanaweza wakashia hii korido kutokea kwa mlango wa huku. Japokuwa hii milango itakuwa haitumiki sana, labda for emergency tu, mtu anataka kubarizi upepo baraza ya uani huko peke yake, it's okay. Na hii nyumba nimependa kwa sababu hiyo. Hii baraza ya jikoni inaweza ikawa ina wamama, ina wanini, baba akataka kutoka naye apunge upepo, akatoka baraza ya uani ya peke yake, akatoka huku peke yake akabarizi upepo. Kwa hiyo namna gani ambavyo ni ramani fulani ambavyo ilivyokuwa tamu na nzuri. Umeona mdau wangu. Kwa hiyo ramani ndio hiyo na ujenzi ndio huo tumeanza nao. Hii ni ramani ya mchoro wa paa namna ambavyo itakavyokuja kuwa, na mkataba wangu mimi hapa mpaka kufika hii nyumba mpaka kwenye paa. Kwa hiyo pia tunajiandaa na swala zima la kuweza kuipaua hii nyumba, lakini mipango ndo hiyo hapo, na picha za hii nyumba ni hizi hapa. Unaona bwana, eh? Picha zake ni hizi kama ambavyo unavyoziona. Hii ni picha ya mbele ambayo kwa mbele hapa kuna balcony, ni nyumba ambayo ina balcony kwa mbele na ngazi hizi, kwa mteja anaweza akapanda hapa kwa ajili ya kwenda kubarizi upepo. Na hii ni picha ya ubavuni, na hii hapa ni picha ya nyuma. Kwenye ile baraza ambayo nimesema ya nyuma ni hii hapa, ipo katikati hapa. Kuna kama kitumbo fulani hivi. Umeona bwana, hapa katikati ndo kuna ile baraza ambayo chumba hiki hapa ni cha mshua ambayo ina ni master kubwa, alafu hiki hapa ndio ile master nyingine. Kwa hiyo wao wanatoka, unaona kuna kijimlango hiki huku wanatoka hapa, kuna kibaraza chao. Na huku ndio ile baraza ya uani niliyokuambia, baraza ya uani umeiona hii? Hii hapa ambayo kwa hapa hili ni jiko, halafu hii hapa inakuwa ni sehemu ya dining. Hii sehemu yenye dirisha la arch, hii ndio sehemu ya dining. Kwa hiyo ni nyumba fulani ambayo naweza kusema imetulia na imenyoka, iko vizuri sana. Lakini wadau wangu, mimi mpaka hapa nadhani nimemaliza. Kwa hiyo nadhani mnanifahamu vizuri ninapokuwa nimeishika site ni vitu gani ambavyo vinaendelea. Kwa hiyo hapa tarajia mabadiliko makubwa sana kwenye hii site. Sasa hivi ndio tuna seti msingi wetu huo. Kwa hiyo soon tunaanza kujenga, na tukishaanza kujenga tu, tukimaliza tu boma, tunaingia zoezi la kupaua. Bwana, mimi naitwa Mr. House Decoration. Don't forget to subscribe.